Kwa upeo ambao ni wa ajabu sana. Mwanadamu ambaye anaweza akaishi kwa spiriti na kwa roho, anaweza akaishi kwa spiriti na kwa mwili, anaweza akaishi kwa mwili na kwa roho. Mungu anamtenganisha mwanadamu, anamweka utofauti kabisa na malaika. Sasa Mungu akakuumba kwa upendo wa ajabu sana na kwa matirio ambayo duniani hakuna. Wanasayansi wanajaribu kupeleleza waangalie Mungu aliwezaje kumuumba mwanadamu, wanajaribu kukopi, wanatengeneza maroboti. Kuna Marekani wanatengeneza roboti ni moja inaitwa Suzana. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja kwamba ye Mungu anakupenda sana, ndio maana akakumba wewe ni wa thamani sana mbele zake Mungu. Ndio jamaa huyo alikuwa ashajikatia tamaa kwa muda mrefu sana. Na kwa muda mrefu sana. Alizaliwa toka tumboni mwa mama yake akiwa ni kipofu, hawezi akaona. Jina lake lilikuwa ni zuri sana, lakini jina lilikuwa liaksi matendo, wala jina lilikuwa liaksi kwa vile ambavyo yeye ambavyo alikuwa anaishi. Jamaa alikuwa anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo, huyu mtoto wa Timayo. Sasa maandiko yanasema wazi, huyu Bartimayo anajua kukutunza, unaingia na kutoka. Lakini kuna watu katika hii dunia wanapitia taabu, wanapitia shida, na anakosa mpenyo. Nani ambaye anaweza akawasaidia? Nani ambaye anaweza akaokoa? Lakini maandiko yanasema rise and shine, inuka uangaze, kwa kuwa nuru ya Bwana imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Katika kitabu cha Isaya 61 maandiko yanasema inuka uangaze, rise and shine, kwa kuwa nuru ya Bwana imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Sasa leo tutaenda kusema habari za kijana mmoja nampenda sana, Bartimayo mwana wa Timayo. Anazaliwa hana matumaini, hawezi akaona. Wewe una macho, unamshukuru Mungu wewe. Una macho unatembea Kariakoo. Yaani huo ni muujiza wa kwanza ambao Mungu amekutendea. Muujiza sio mpaka Mungu ajaze mipesa kwenye akaunti yako. Hata uhai ulionao ni muujiza huu. Wewe kuna miujiza aina nyingi. Afya ulionao ni muujiza. Sasa kuna watu wamezaliwa hawana hope ya maisha, wamekata tamaa. Sasa kuna habari moja huyu bwana ambaye anaitwa Bartimayo. Maandiko yanasema alikuwa shazoea kula kwa ajili ya kuombaomba. Alikuwa shazoea kula kwa ajili ya kuombaomba. Na kitabu kimoja katika Yakobo inasema dini nzuri ni ile ambayo inawajali yatima na wajane na watu ambao hawajiwezi. Hiyo ni dini nzuri, sio wokovu. Hiyo ni dini nzuri, sio wokovu wa mwanadamu. Hiyo ni dini nzuri ambayo inajali yatima nini, au ni watu wa dini ambao wanafanya vitu na vizuri kwake Mwenyezi Mungu, zinakuongezea sadaka mbele zake Mungu. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu Bartimayo mwana Timayo kazaliwa toka tumboni mama yake, haoni, hawezi kabisa kuona, amepoteza, amekata tamaa katika maisha yake. Anaambiwa uzuri wa Yeriko, wa mji mzuri wa Yeriko hajawahi kuona. Anaambia kwamba kwa Yerusalemu kuna hekalu nzuri ambayo Sulemani alijenga ndani ya miaka 40, lakini hajawahi kuingia katika ile hekalu na kaona uzuri. Anaambia ndani ya ile hekalu kuna watu wanaabudu Mungu, kuna watu ambao wanamsifu Mungu, lakini hajawahi kuona. Can you imagine? Jamaa kazaliwa hawezi kaona, lakini maandiko yanasema kwamba rise and shine, ili kuangaza kwa nuru ya Bwana imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Bartimayo mwana wa Timayo akashazoea kufanya misheni zake za kuombaomba ili apate chakula angalau kidogo, apate riziki. Maandiko yanasema kwamba mguu wa kutoka mtume ameuombea. Kuna watu wanasema mguu wa kutoka mtume ameombea, na Waswahili akasema kwamba, Waswahili anasema kwamba huwezi kujilinganisha na mtu ambaye anatoka. Anasema mkabure si sawa. Anasema yule ambaye mkabure si sawa na mtu ambaye anatoka nje kwenda kutafuta. Sasa huyu jamaa alikuwa na shati ya kuombaomba, ne? Anakula kwa ajili ya kuomba. Bartimayo mwana wa Timayo, kijana mzuri, lakini akakutana mathawabu katika maisha yake. Njia panda, njia ambayo inaelekea Yeriko, njia ambayo inaelekea Yerusalemu. Yeriko ilikuwa ni mkoa, Yerusalemu ni mkoa mkubwa au mji mkuu katika nchi nzuri ya Israeli. Sasa maandiko yanasema wazi, huyu jamaa ambaye anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo akiwa ameketi katikati ya njia, moja inaelekea Yeriko, nyingine inaelekea wapi? Yerusalemu. Akiwa amekaa pale, amekosa tumaini katika maisha yake. Maandiko yananiweka wazi, yanasema kwamba akiwa hana hili wala lile, akaona grupu la watu wengi wanapita katika ile njia, akasema hapana, ni sasa ya kuombaomba sana katika mitaa, na sijawahi kuona watu wengi namna hii ambao wanakatiza katika njia. Sasa maandiko yanasema wazi kwamba Bartimayo akasema hapana, japokuwa sioni, lakini nina mdomo wa kuongea. Bartimayo akasema hamna. Akakamata vazi la mtu mmoja ambaye alikuwa anapita katika ile mitaa, akamwambia Bwana, hebu naomba unidodose kidogo, naomba uniambie ni nani anayekatiza katika mitaa, ni nani anayepita katika mitaa? Bartimayo mwana wa Timayo anauliza. Kakamata kanzu ya mtu fulani, anamwambia wewe bwana, naomba unieleze anayepita hapa ni nani? Yeye jamaa alikuwa anaiana na kumwambia ni nani anayepita, maana Bartimayo alishinda kuelewa, mbona watu ni wengi wanaopita katika mitaa. Sasa yule jamaa anamwambia sikia, nikwambie Bartimayo mwana Timayo, anayepita hapa ni mtu mmoja ambaye ni wa muhimu sana katika maisha yako. Anayepita hapa jina lake anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Why? Kwa nini tunasema Yesu Kristo wa Nazareti? Bartimayo anapewa good Nyusi anaambia anayekatiza hapa Bartimayo si mwingine ni yule Yesu wa Nazareti. Ni maana kwamba Yesu alizaliwa katika kijiji kizuri cha Nazareti na katika mkoa mzuri wa Galilaya. Bartimayo anaambiwa anayekatiza hapa ni Yesu Kristo Nazareti. Sasa Bartimayo ingekuwa ni kizazi cha sasa hivi, alikuwa shamgugo Yesu akaona habari zake, na bahati mbaya social media hazikuwepo wakati huo, lakini alikuwa anazo fununu za Yesu Kristo. Bartimayo alikuwa ashamsikia Yesu Kristo akitenda, akiponya watu ambao walikuwa ni wagonjwa, wengine walisamehewa dhambi. Bartimayo alikuwa na hizo habari, alikuwa na kundi nyeusi ambazo zinamwita Yesu. Akasema, huyu bwana mkubwa nilisikia aliponya alipoenda Kapernaumu, nilisikia aliponya alipoenda baadhi ya sehemu mbalimbali. Bartimayo akasema hapana, japokuwa sioni, lakini nina mdomo kuongea. Maandiko yanasema Bartimayo mwana wa Timayo akasimama akapaza sauti akasema, Yesu Kristo mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Watu wakamzuia, wakamwambia wewe umeomba unamwita nani? Wakamzimisha. Bartimayo akasema hapana, sitajali watu wanaongea nini, sitajali watu wanasema nini, sitajali watu wanasema nini kuhusiana na maisha yangu. Sasa iko hivi, Bartimayo mwana wa Timayo, maandiko yanasema akakaza sana kumwita Yesu, akapaza sauti tena, anamwita Yesu Kristo mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Yesu baada ya kusikia sauti akastopisha msafara, akageuka, wakageuza njia. Yesu anaenda mbele, anamkuta mtu mmoja ambaye ni kipofu, tongo tongo zimejaa machoni mwake. Kwa sababu Yesu ana rehema na ana huruma, anamfuata Bartimayo mwana wa Timayo, anamwambia kijana, wataka nikutendee nini? Mwimbaji mmoja wa nyimbo za Injili anasema wataka nikutendee nini? Tilindi tilindi, akutendee nini wewe? Sasa Bartimayo mwana wa Timayo anaulizwa na Yesu, wataka nikutendee nini? Bartimayo akaomba Lamborghini wala Ferrari. Bartimayo akaomba fedha wala nini. Bartimayo akasema hata kama nikipata na fedha afu siwezi nikaona, itakuwa ni ubatili mtupu. Bartimayo anaomba kitu ambacho hana, anasema Yesu Kristo, naomba nipate kuona. Yesu Kristo, naomba nipate kuona. Maandiko yanasema basi, ukisoma Biblia katika reference, maandiko yanasema linatimia neno ambaye prophet mkubwa katika Biblia jina lake anaitwa Nabii Isaya pala chute kanonia. Nabii Isaya alimwona Bartimayo anapata kuangaza. Isaya akaandika, arise and shine, inuka uangaze, kwa kuwa nuru ya Bwana imekuja